Usiku analia.
Amina mdogo wangu, usitutie aibu. Hii ndoa kaka yako ndo ameitaka. Umenisikia?
Hata kama dada, mimi sitaki kuolewa.
Hapana mdogo wangu, hebu nisikilize vizuri. Utake usitake utaolewa, awe na pesa asiwe na pesa, sisi huyo tulishamuhitaji.
Dada, mimi sitaki kuolewa. Mimi najua kaka yote amekubaliana nalo ili apewe lile shamba, lakini mimi sijampenda hata wewe mwanaume. Mimi nina mwanaume wangu mimi mwenyewe nilompenda.
Hapana mdogo wangu, naomba umsikilize kaka yako.
Mimi sitaki.
Eh, unasemaje?
Ndio hivyo, mimi sitaki dada.
Ngoja kwanza nikae kwanza. Mdogo wangu, hebu niambie, ni mwanaume gani wewe unayempenda wewe?
Hata kama bwana dada, mimi wewe mwanaume hata sijampenda hata kidogo.
Ni yupi unayemtaka wewe?
Kwani dada, mpaka nikwambie, mimi nishakwambia mimi na mwanaume wangu nampenda huyo kaka alioniambia mimi hata simpendi hata kidogo.
Ndo umlete kaka yako amuone.
Bwana humu ndani vipi unafanyaje muda wote kila muda humu humu ndani vipi?
Sielewi, maana anapigia huko muda.
Hebu kafanye mpango bwana watoke huko watucheleweshe bwana.
Wote wenyewe. Nyie, kwanza sijali mpo uchi mpoje, mimi sijali. Wewe unamwandaa muda wote kwa sababu gani?
Mdogo wangu, inatakiwa tumpange kwanza.
Sikiliza dada, nimeshasema huyu anaolewa. Kwanza hebu rudisha hivyo. Sikia, nimeshamaliza, nimeshafunga na mkataba. Anaolewa. Na nishamaliza.
Sawa, anaolewa mdogo wangu.
Kwa mdogo wangu, naomba nione kitu nje mara moja.
Vipi kaka?
Halo. Vipi? Naam, habari za huko? Safi tu. Ni kwema. Niambie ndugu yangu. Unasemaje? Nilijua. Tangu enzi za kina mzee, hakuna jambo leo pango likaenda sawa.
Unajua nini tena kaka?
Mimi nilijua tu. Yaani nilijua. Sisi mna gani kwenye huko?
Shida nini? Shida nini? Shida nini?
Ah. Hawa waje wenyewe wameambiwa hawaji. Yaani wamegoma kuja. Sijui hata shida ni nini. Ah. Ni familia hii. Ni upuuzi mtupu tu.
Sasa kaka, kama hilo jambo limeharibika tunafanyaje kuhusu mirathi sasa?
Milasi. Yaani mimi ndugu yangu kama hivyo hataki kuolewa, yaani jamaa amegoma kuja kuoa, halafu unadai masaa milasi, si ndio? Kwa hiyo una furaha yani mdogo wangu. Yaani umekuwa yani. Wewe furaha unatoa wapi?
Pata wapi vipi wakati sisi tuna asili hivyo? Tumekuja majambo mawili.
Tuna jambo zito kama hili la ndugu yetu. Wewe unaenda kuongezea masuala ya milasi. Milasi? Hivi nchi ipoje hii?
Sasa wewe brother endelea kung'ang'ania mirathi. Utopata kitu chochote.
Kweli hii familia ya AI. Yaani mali zote, dokumenti zote ninazo mimi, yani piga mkwala. Hii kizazi hiki ni cha AI. Sasa hamna shida, tutajuana.
Usiku analia, kuta zinanong'ona, kuna siri iliyofukiwa na leo damu inadai haki. Walidhani kweli umezikwa chini ya
Mdogo wangu, kubali tu uolewe.
Mimi dada, mimi sitaki kuolewa.
mavumbi ya miaka, lakini kila
Sasa kwa nini usimsikize kaka yako yakaisha tu?
Mimi sitaki kuolewa. Kaka bwana, mimi naomba yaisheni hiyo ndoa, mimi sitaki kuolewa.
Ah, hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
undugu, msamaha ikageuka sumu, ahadi zikavunjika kimya, mapenzi yakabaki majeraha.
Yaani ndugu zanguni, kwanza hapa nilipo sielewi.
Nini tena mdogo wangu?
Ukisikia sauti gizani, usigeuke
Kichwa ni cha moto. Cha moto. Kweli ng'ombe
Kuna nini?
haraka.
maskini azai.
Kila hatua ina kivuli na kila jina
Kwa nini?
Wale jamaa wanaokuja kuchumbia au kuoa.
lina historia.
Nipo nje hapo. Punde tu nimepiga simu kwamba hawaji. Yaani na wameghairisha kabisa.
Kwa nini?
Sielewi shida ni nini. Yaani sijui.
Mdogo wangu unayosema ni kweli
Nipo serious. Yaani nipo serious.
kabisa?
Kweli utazima
Yaani hapa nilipo dada, ninavyoniona hivi, Nahisi mawenge, nahisi maruweruwe, yani sielewi tu yani. Hivyo.
Jamani. Afu wewe unacheka nini? Ni kwamba umelifurahia?
Huyu alikuwa hataki. Huyu alikuwa hataki. Hii familia ilikuwa
Mdogo wangu, hivi unajua kuna heshima ukiolewa? Alafu unacheka kabisa, unafurahi.
Wataka wewe mdangaji. Kwa hiyo umefurahi kabisa? Yaani umefurahi kabisa.
Kafurahi hata mimi.
Unajua maana ya heshima ya ndoa wewe? Utajua wenyewe. Tusichanganyane vichwa. Mimi naongea na nyinyi muda wote. Nawafanyia michakato, mdogo wangu uolewe nawe uheshimike, uheshimishe familia yenu.
Unaona anavyocheka, anafurahi kabisa. Ushindi kaupata.
Mwanaume mwenyewe alikuwa simpendi.
Kwa ushindi ulioupata. Hongera. Jamani, wadogo zangu. Wewe vipi?
Sikia dadangu. Ule mpango wetu tuliongea kuhusu mali.
Mwisho wa tamaa, yaliyopangwa yataonekana na haki itazungumza. Hakuna atakayekimbia ukweli.
Wewe kuwa na amani. Sasa vipi kuhusu wale wengine?
Wale wengine wale?
Eh.
Wale wengine mimi
Unajua timu yetu iko kubwa.
Ila wanaosumbua ni blaza. Wanaosumbua sana, wanaosumbua kuhusu
Huyo blaza niachie mimi. Na Mungu.
Ila uzuri si nimekupa hicho.
Hamna shida.
Wewe fanya hivyo, lakini watu
Fresh. Wewe niachie mimi. Mbona mimi yule na zinaiva na mimi?
Basi haina shida.
Yule wangu.
Haina shida.
Haya.
Baadaye.
Haya, hamna shida.
Usiku analia, kuta zinanong'ona, kuna siri iliyofukiwa, na leo damu inadai haki.
Aisee, ila huyu ni mkatili jamani. Nataka kumfanyia unyama kakaangu kabisa, tumbo moja. Nikitoka mimi anafuata yeye. Kisa mali. Da. Ila hamna shida. Napambana nao.
Dada, samahani, hebu njoo mama. Samahani nakuomba. Kuna kinywaji changu nimeweka pale pembeni pale.
Wanalia, Kuta zinanong'ona,
Naomba nitolee. Samahani, naomba
Sawa.
kuna siri iliyofukiwa, na leo damu inadai haki. Walidhani ukweli umezikwa.
Yaani Mungu Bwana. Tumepanga mpango sasa hivi, alafu mpango wenyewe unakwenda kutiki. Hebu ngoja kwanza tumuone.
Asante dada. Nashukuru. Shukrani sana. Ah, juisi. Ah, chukua mdogo wangu. Halo. Eh, habari. Kwa nini hujafika kazini sasa? Ah. Mbona mimi nishamkabidhisha kwa
Usiku analia, kuta zinanong'ona, kuna siri iliyofukiwa, na leo damu inadai haki.
Kwa nini sasa?
Walidhani ukweli umezikwa chini ya mavumbi ya miaka, lakini kila siri ina siku ya kufungua mlango wa mateso.
Sasa kwa nini meneja amkane yani? Yaani kwa nini? Nishamkabidhisha mimi kwa meneja moja kwa moja na wafanyakazi wote pale. Sawa.
Tumbo!
Tumbo? Wewe una nini sasa?
Tumbo!
Wewe nini?
Ya.
Tumbo!
Jamani nini?
Hebu njoo.
Ahadi zinavunjika kimya,
Wewe vipi?
Eh?
Eh? Nini jamani, mtoto jamani?
Kwa vipi?
Ukisikia sauti gizani, usigeuke haraka. Kila hatua ina kivuli na kila jina ina historia. Damu ya laana, siri haziishi milele. Ukimya ukipaza sauti, Tabasamu mchana, lakini usiku ni tofauti. Mioyo imebeba hofu na macho yanatafuta ukweli. Hakuna siri isiyofichuka, hakuna dhambi isiyojulikana. Kila machozi yana ushahidi na haki huja kwa wakati wake. Leo ni zamu yao, kesho inaweza kuwa yako. Ukweli hauchoki kusubiri, na kivuli hakifuti mwanga. Damu ya laana, safari ya maumivu. Damu ya laana, mwisho wa tamaa. Yaliyopandwa yataonekana na haki itazuia.